Ikufikie popote pale ulipo, na ikiwa inatokea makao makuu ya Tanzania, makao makuu ya nchi hii ni Dodoma, na muda si mrefu utaanza kushuhudia mechi za usiku, kwani tayari taa zimekwisha kuwa katika wakati wake na mahala pake kabisa katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dodoma Jiji Football Club, waite matajiri wa zabibu, dhidi ya mabingwa wa Tanzania Simba. Waamuzi wa mchezo wa leo Joakim Akamba akisaidiwa na Florentina Zabron pamoja na Credo Mbuya. 17 za mchezo wa kabumbu katika siku ya leo. Dodoma Jiji Football Club wakiwa na kikosi chao kile kile ambacho kilicheza na kupata ushindi dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja huu. Amewaamini vijana ambao walimfanyia kazi dhidi ya Ruvu Shooting, wakati Simba wamefanya mabadiliko 6 katika kikosi ambacho kinaanza leo hii kutoka kile ambacho kilianza dhidi ya Biashara United Mara. Wachezaji ambao
Coach Mbwana Makata anajua kibarua si chepesi, imekuwa ni ngumu kwa Didi Gomez, anajua na kibarua kigumu.
Simba karibu sana, zikianza kwa staili hiyo, dakika 45 za kwanza, uwanja ni Jamhuri jijini la Dodoma, ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanaochuana ni Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Simba. Jamal Sudi Mtegeta akiwa nje ya uwanja, ni baada ya kashikashi ambayo amekutana nayo.
Madhambi ya mapema sana alikutana na Israel Mwenda, Kagongo akaenda nje akaanguka pembezoni kabisa kule mwa running track ile. Nakumbuka pale kuna vile fereji ile ambayo pia huwa inawekwa mabomba ya kumwagilia uwanja.
Tuko tayari kabisa kwa ajili ya kukupa simulizi dakika zote 90. Ni free kick hiyo ambayo inakwenda kuchongwa kuelekeza Simba, anacheza CG Pascal Wawa. La mwisho la Dodoma Jiji, kwa mpira mmoja ndani huko. Wawa! Amecheza mlinda mlango anayekewa Israel Patrick Mwenda sasa. Ameutambaliza, amefika kwa Yusuf Valentine Mhilu. Huna wasiwasi na kasi yake. Yusuf Mhilu weka cross ya chini chini ndani huku. Unacheza na kuondoshwa.
Katika dakika 10 tu uwanjani zimetosha kwake Pape Ousmane Sakho ambaye katika mchezo dhidi ya Biashara ndiye ambaye alienda kubadilisha kabisa hali ile ya mchezo, lakini leo mambo yamekuwa magumu.
Dakika 12 za kwanza akiwa ameanza kwa mara ya kwanza Pape Ousmane Sakho. Bahati si nzuri kwake. 13 ya mchezo huu kati ya Dodoma Jiji na wao. Israel Mwenda weka mpira moja ndani huku, unacheza tunakataa ule mpira unakwenda nje. Anaupitia Chris Kope Mutshimba Mugalu. Mlinda mlango yeye na Mugalu anaambiwa faida kwa mlinda mlango Hussein Salum Masalanga, akiwa anagagaa mlinda mlango Masalanga.
Moja ya kosa ambayo alifanya Agustino Samson Nsata, angalia, hakuwa ameweza kumgadi barabara Chris Kope Mutshimba Mugalu.
Dala anakataa Mzamiru Yasin Said, piga pasi ya kupenyeza kumtafuta Chris Kope Mutshimba Mugalu nje.
Alikuwa mwisho ule wa ngao ya jamii, alipata pasi kama namna hii kadhaa, lakini pia target yake haikuwa nzuri, sijui ana nini Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao ni wafungaji tegemeo katika kikosi cha Simba. Angalia namna ambavyo alipata mpira mzuri na alikuwa bado na uwezo.
Amedanda juu, lakini anaambiwa wewe ndio hujaruka Chris Kope Mutshimba Mugalu na umecheza madhambi. Jamal Mtegeta, kona ile ya kujaza ndani, mchezo unakwenda nje, lakini baada ya kuguswa tena na mchezaji wa Simba, hivyo ni kona. Bado wanazuza Dodoma Jiji Football Club.
Angalia namna ambavyo wachezaji wa Simba walikuwa ni wengi, lakini
Viali kwa gula kila kushoto, weka kona ya kuchonganisha ndani huku.
angalia kona ambayo ilipigwa, namna wachezaji wa Simba waliwaacha Abubakar Ngalema na Samson Nsata. Kichwa kile cha Abubakar Ngalema, ye mwenyewe tu alikosa utulivu,
Kennedy Wilson Juma, Tadeo Lwanga software engineer anachezewa madhambi na Salmin Idi Hoza. Hawana sekunde ya kupoteza Simba.
alikwenda alivamiwa, mambo hajakaa sawa.
Haya, nafasi ile tayari amechezeka madhambi na Chris Kope Mutshimba Mugalu kwa mara nyingine tena ya Mbwana Bakari Hamis Kibacha. Imbwe Junior amecontrol vizuri sana Rally Bwalya Atafanya nini? Weka cross ndani huko, hakuna aliyeiunga.
Huwa anafanya matukio ya hatari kweli kweli.
Anga imewekwa pembeni sasa kumtafuta Yusuf Valentine Mhilu. Yusuf Mhilu weka cross ndani huko, imepita pasi na kuguswa. Kuwepo uwanjani kwa sasa. Kennedy Wilson Juma yuko chini anagagaa. Mwamuzi anasema madaktari waingie kuja kumwangalia mlinzi wakati wa Simba Kennedy Wilson Juma, maumivu anayohisi pengine ni makali na
Do, angalia namna ambacho anaonekana ameumia.
ameumia na si kuumia vidogo. Ameshikilia uso wake, alikwenda kukutana na kashikashi na Anwar Muhajir Jabir
Aligongwa na kisugusugu kile ama kipeps Anwar Muhajir Jabir.
kiwiko, na ukamalizia mechi kupitia Azam Max kwenye simu yako.
Na hata bench unaona naam, hata bench limeenda kumsimanga, wewe unaitwa kusimangwa kwamba usirudie.
Anwar Muhajir Jabir kwenda juu na akatupa kiwiko chake cha mkono wa kushoto na kikamkuta katika uso Kennedy Wilson Juma. Kimuuliza atakwambia siwezi kuruka Kimasai. Inonga, naam.
Ameinuliwa Baka Enoch Inonga, Varane wenyewe wanamuita.
Chris Mugalu akijaribu kuzungumza kwamba huyu ameruka kama anapaa, kampiga kiwiko. Pape Ousmane Sakho kwa kuumia. Kadi nyekundu, kadi nyekundu ikionyeshwa kwa Anwari Muhajir Jabir. Sidhani kama aliamua kwamba ni foul kwenye real time.
Nilikwambia kuchelewa kutoa maamuzi kwa tukio ambalo yawezekana ukuwa umeliona kwa usahihi kipindi hicho na msaidizi wako akashindwa kukusaidia, utakapokuja kutoa maamuzi lazima ilete rapsha. Ndicho ambacho kinatokea. Ni dhahiri ilikuwa ni tukio baya ambalo lilifanyika, lakini je, aliliona kwa usahihi na kwa wakati? Ndilo swali ambalo linaendelea kusalia hapo.
Tutacho pengine kitu ambacho cha kuona ni baada ya ile foul kutokea, nani alikuwa anamiliki mpira. Pengine inaweza kuwa aliamua kwamba ni advantage Simba waendelee, lakini aliona kwamba ni madhambi. Labda hiyo inabaki kwenye labda. Mchuma janga hula na wakwao, imemuuma yeye na imeiuma timu pia. Dakika ya 45
Kocha wa makipa Mfaume, hakuna namna, mwamuzi akishaamua ameamua. Mtarusha ngumi, mtafanya nini, lakini uamuzi wake utaendelea kusalia kama ambavyo amefanya.
Pascal Wawa wanteleza, lakini bado anao Enoki Inonga Baka. Kibendera kiko juu cha Credo Mbuya, kiko juu kibendera cha line 2 Credo Mbuya. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi la Simba wanakwenda kumzonga Florentina Zabron, mwamuzi wa akiba.
Kumbuka kwamba kulikuwa kuna muda mrefu ambao alikuwa akigangwa Kennedy John.
Hivyo ni pengo kubwa kwa Dodoma Jiji Football Club. John Raphael Bocco, mchezaji mwingine ambaye katika mchezo ama michezo ya Dodoma na Simba ana alama, ni yeye huyo. Kabumbu imeanza bila John Bocco kuingia, hivyo ni sabu ambayo itahesabika kuwa ni sabu ya tatu kwa sababu haijafanyika vyumbani. Kabumbu inaanza kwa kipindi cha pili, hivyo kama watamuingiza John Bocco ina maana itakuwa ni mabadiliko ya tatu, lakini mabadiliko ambayo hayahesabiki ni yale ambayo yamefanyika vyumbani kwa maana ya half time. Sasa kama hii itahesabika kuwa ni sababu ya half time, itakuwa bado Simba na nafasi moja ya kufanya mabadiliko. John Raphael Bocco, John Bocco anaoparaza na ikiwa tena John Raphael Bocco. Bocco! Goal kick. Jaribio la kwanza John Raphael Bocco na kwenda nje.
Masalanga aliruka kaanguka chini alafu akawa amejilaza. Sasa amepatwa na nini
Zia Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Mzamiru Yasin sasa tengeneza pasi kwa Chris Kope, lakini anakataa mlinda mlango.
timu yake
Anakwenda bench David Richard Ulomi, akienda bench pia Hamis Mche Hamis, akiingia mfungaji bora wa Dodoma Jiji Football Club msimu uliopita.
hadi mchezo dhidi ya Ruvu Shooting leo amekwenda kupiga.
Hamid Hussein anapambana lakini bado Karihe amecheza mlinda mlango Aishi Salum Manula. Hamid Hussein Zimbwe Junior
Joakim Akamba amefika pale, aliacha advantage, kaachua mkwaju mmoja ule na Karie kwa mguu wake wa kushoto alifyatuka mlinda mlango Aishi Salum Manula Ea Manula akapangua benchi hilo la Simba. Utulivu bado, kila mtu anaendelea kutoa maelekezo kwa
upeleka mbele, ameutokea na kuucheza mlinda mlango Aishi Manula. Tadeo Lwanga, mwamuzi anasema ni foul, mchezewa ndivyo sivyo. Tadeo Lwanga
Salmini Hoza sasa anapata kadi ya njano, ilikuwa hamna namna,
kioneshwa kwa Salmin Idi Hoza, kiungo wa ulinzi wa Dodoma Jiji Football Club, kutokana na kumchezea ndivyo sivyo kiungo wa ulinzi wa Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba hao ambao wamefunga safari kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma.
anakuambia tulia, ni muda tu. Anathibitisha sasa ile kadi ya njano kwake Salmini Idi Hoza.
Wekwa mpira moja mzuri ndani huku, wanacheza na kuondosha Dodoma Jiji Football Club. Mohamed Hussein cheza mlinda mlango Rally Bwale anyunyiza pasi moja juu huku, Chris Kope bado, Hassan Dilunga ka cross tena ndani huku, unaanuliwa kwa njia ya maua ule, anatoka mlinda mlango hajaukuta, lakini mwamuzi anasema amechezewa madhambi na amegaagaa chini. Ningeshangaa. Rally Bwale anyunyiza pasi moja juu huku, Chris Kope bado, Hassan Dilunga ka cross tena ndani huku, unaanuliwa kwa njia ya maua ule, anatoka mlinda mlango hajaukuta, lakini mwamuzi anasema amechezewa madhambi na amegaagaa chini. Ningeshangaa.
Dodoma wanamfuata mwamuzi, kwa hiyo mwamuzi hana uzuri kokote hapo.
Aliutuliza kwenye kifua chake vizuri sana Chris Kope Mutshimba Mugalu, na mpira aliyoupiga ndio ambao ulikwenda kuleta shida. Agustino Samson Nsata tamaliza pembeni kwa John Raphael Boko, umeachwa sasa kwa Duncan Nyoni. Duncan Nyoni anajaribu kumhadaa mtu, piga cross ya kulazimisha, imefika ile. John Boko, mpira wake haukufika kwa MK14, badala yake unakuwa katika himaya ya mlinda mlango Salum Manula. Mchezo wa pasi ndefu mbele imemkuta Chris Kope, anauacha kwa MK14. Hatimaye MK14 anafumba jicho moja. Furaha inarejea kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Jamhuri. Matajiri wa zabibu wanapiga chafya na zabibu mdomoni. Anasema bado nguvu moja kwa Simba Sports Club. Akiingia kutokea bench anaonyeshwa kadi ya njano kwa kuvua jezi, lakini furaha aliyokuwa nayo ni kubwa kuliko majonzi ya kuonyeshwa kadi ya manjano.
Uliwekwa mpira mmoja mrefu sana, Chris Kope Mutshimba Mugalu akaiangusha hivi na ndosi katika eneo zuri kweli kweli la kujidai namna ile. Angalia kichwa hicho ambacho kilipigwa kwa ufundi, pasi ambayo haina shaka, akashindilia ule msumari wa moto ukamfanya Hussein akashindilia. Bado kuna malalamiko na malalamiko Club, benchi hilo, Daga Sheko, Emmanuel Joseph Martin yanarushwa makopo kule, inaonekana
Kwa Mzamiru Yasin Said Selemba, cheza pasi ya nyuma ile kwa Aishi Salum Manula, imemkuta ile Aishi Manula,
amechomeka. Shid, kadi ya njano,
kadi ya njano, yuko chini Aishi Salum Manula, piga mpira ule.
alimrukia kana kwamba anacheza karate vile.
Tatizo la ile, hata kama hujamkuta unaadhibiwa kwa lengo la kuhatarisha usalama. Mrefu Duncan Nyoni, wao anamwacha tena mwingine Duncan Nyoni, weka cross ndani huku, Boko Chris Mugalu yule, imewekwa kwa Duncan Nyoni, pigwa Cross ya mkono.
Anarudi anakaba. Ana shughuli nyingi.
George Amani Wawa, mpira wake umepotea kwa Mzamiru Yasin Said. Goal kick katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. John Raphael Bocco. Rally Bwalya anauacha tena kwa John Bocco. Ameuita Mohamed Hussein, lakini Mzamiru Yasin bado hajaangalia upande wake wa kushoto. Hassan Dilunga sasa atafanya nini? Hassan Dilunga amechezewa foul, ni free kick faida kwa Simba kwa HD Junior Hassan Saleh Dilunga.
Wanaingizwa kwenye mtego kama nilivyosema.
Rally Bwalya aweka mpira moja ndani huku, wanacheza na kuondosha Dodoma Jiji Football Club, bado anazagazaga. Mwamuzi anasema uwekwe na uelekezo Simba, na ni wakurusha sasa. Wote wamefunga mikono kifuani, wote wachezaji wa Dodoma Jiji Football. Upepo Mohamed Hussein kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu ameukamata mlinda mlango Hussein Salom Masalanga. CG Pascal Wawa anakwenda kwa kiki, mpira ukienda nje. Ameucheza John Bocco, anaucheza Rally Bwalya, anauondosha MK14. Hakuna mchezaji mwingine yeyote aliyekuwa mbele. Naam, Simba Sports Club wanapata alama tatu za kwanza za msimu wa TPL 2021 2022 baada ya ushindi dhidi ya Dodoma Jiji Football Club katika uwanja wa Jamhuri Dodoma kwa bao pekee. Full time katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, Dodoma Jiji Football Club 0, machampioni watetezi Simba Sports Club 1. Bye bye.